Wanaofariki kwa ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania wataanza kuvuliwa nguo maalum walizovishwa wakati wakipatiwa matibabu ya ugonjwa wa coronavirus katika hospitali mbalimbali nchini Tanzania. Hii inatokana na maagizo aliyotoa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu leo kutoka kwenda katika idara mbalimbali za afya na kuwataka wahudumu wote kuwavua maiti wanaofariki katika hospitali mbalimbali nchini Tanzania kwa ugonjwa wa corona, na mavazi hayo yarudishwe katika idara maalumu yakaandaliwe pia kwa ajili ya kuja kukabidhiwa wagonjwa wengine wanaobainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hii inatokana na upungufu wa mavazi hayo nchini Tanzania baada ya kwamba wagonjwa mbalimbali waliokuwa wakifariki dunia wamekuwa wakizikwa na mavazi hayo ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujaweza kufanya hivyo, na unaweza ukalike, ukashare na ukatoa maoni yako katika habari zetu. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba mavazi haya yalitolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, na ni mavazi ambayo mtu akishavishwa avuliwi mavazi yale mpaka pale atakapokuwa amepona ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Na inapotokea mtu huyu amefariki dunia na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, basi ni lazima azikwe na mavazi haya kwa ajili ya kuwakinga watu wengine ambao watakuwa karibu wakishughulikia taratibu za maziko. Lakini pili, watu hawa kwa maelezo ya Shirika la Afya Duniani WHO ni kwamba watu hawa wanatakiwa wazikwe na wataalamu wa afya kwa ajili ya kuzuia maambukizi mapya kwa watu wengine. Mtazamaji wa ATV Africa, Tanzania imekuwa inadaiwa kuwa na mapungufu ya mavazi haya maalum kwa ajili ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na kiasi ambacho imeweza kusababisha waziri wa afya akatoa maelekezo ya maiti kuvuliwa nguo hizi na zikafuliwe na zirudishwe tena katika mzunguko wa matumizi. Lakini mbali na hilo, pia Tanzania inajaribu kufuta ile dhana kwamba kuna corona na corona inaua watu wengi nchini Tanzania, baada ya rais kudai kwamba vifaa vinavyotumika kupima ugonjwa wa corona vina makosa. Hivyo watu wengi ambao wamebainika kuwa na ugonjwa wa corona, hata waliofariki dunia, ni kwamba hawakuwa na ugonjwa wa corona. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana na sisi, basi unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukashare habari zetu, ukalike na ukatoa maoni yako. Kumbuka hii ni ATV Africa ikikuletea habari mbalimbali kutoka bara la Afrika na maeneo yote ambayo tunafika. Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi, lakini tutaendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea katika maeneo mbalimbali katika bara la Afrika, hasa vituko ambavyo viko nchini Tanzania hivi sasa. Habari ambayo tunakuacha nayo ni kwamba maiti wote watavuliwa nguo za Wizara ya Afya na watakabidhiwa kwa ndugu zao kusafirishwa sehemu mbalimbali duniani. Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi katika update mbalimbali. Haya ni moja ya madudu ambayo ATV Africa inayafanyia uchunguzi katika Wizara ya Afya na namna ambavyo Ummy Mwalimu anaiangamiza Wizara ya Afya na kuwaangamiza Watanzania. Karibu sana mtazamaji.